Punda amechoka, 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 punda amechoka.
Kwa nini amechoka?
Atuambie tuelekea wapi?
Kwa nini amechoka?
Kenya si yako Ruto, Kenya.
Tutoke kando ya barabara kidogo, tufungulie magari.
Sawa sawa.
Wewe maandamano bila siasa si maandamano. Unajua. Tuko na njaa.
Msichana wetu mmoja amevunjika mguu.
Amevunjika mguu kwa sababu amepigwa rungu na polisi. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuregister ghadhabu yetu kuwa hatukufaulu kufikia civil servant yoyote kwa sababu polisi wametupiga na hatukuwa na nia mbaya. Kwa hivyo tunasema hatutarudi nyuma, tutapata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu.
Lazima kuwe na rule of law in this nation. There cannot be an order staying the Finance Act, and then some people in EPRA feel that they are too high, too strong. And if you look at the principles under Article 238, they say very clearly that in your actions in controlling the security of a nation, you must consider that the constitution is bigger and that there is parliament that is also oversighting the institutions. There is an OCS in Mombasa for Central. We want to call upon him to respect the rule of law. It is not the first time he's calling people at the last minute when people have made up their mind that they are going for demonstrations. Now wamepeana proper notice, and then he calls people in the evening. It is wrong. We want to call out the OCS for Central. Follow the rule of law. Hizo maneno kwamba you have gotten powers from above, it's illegal. It's illegal, completely illegal, and we will not respect you if you don't respect our right to demonstrate and to speak issues that affect Kenyans. Asanteni.
Tear gas tumekula na tumeshukuru kwa kula hiyo tear gas, na ile ambayo waliturushia kwa gari ni hii hapa. Na leo tunataka tuseme, mimi in particular nikiwa na Mheshimiwa Mishi, wametufukuza kwa muda wa nusu saa, Land Rover iko nyuma yetu. Sasa ikiwa sisi twaandamishwa namna hii, mwananchi wa kawaida atafanywa nini katika nchi hii? Sisi leo ile kitu ambayo tunapigania, twapigania maisha ya watu wote. Hapa tumbo halijui UDA, tumbo halijui ODM, tumbo halijui kitu yoyote. Lakini leo nataka kusema tunampongeza na Mungu ampe nguvu rais wetu mtarajiwa Raila Amolo Odinga kwa kusimama pamoja na wananchi wa Kenya. Na kwenye mambo haya leo ambapo tuko hapa, tumesema from the word go, tulionyesha kama viongozi finance bill tukaikataa. Kwa hivyo tulionyesha nia yetu kwa tunapigania nini katika nchi hii ya Kenya. Vile vile ndugu yetu hapa kutoka Muhuri alizungumza kabisa hapa, akaeleza vizuri vile katiba ambavyo inasema. Kwa hivyo sisi kitu ya muhimu ambayo tunataka kusema, mafuta leo yakipanda, ina maana kuwa si mafuta peke yake. In terms of production, chochote kinachotengenezwa lazima kiende juu. Na hivi sasa si madhambi sisi kusema kuwa there is high cost of living in this country. Hivi sasa the cost of doing business in this country is too high. Kitambo cha kwa kuwa watu wanakimbia from Port of Mombasa wanakwenda kwa Port of Dar es Salaam. Leo tunakosa kazi katika nchi jirani, na leo tunataka tuseme, nyinyi polisi, nyinyi si watu special na wala hatuwaogopi, lakini tunataka tuambie kitu kimoja. Hiyo nafasi ambayo mko nayo hapo is very temporary. Siku moja utakuwa mahali chini na utatamani kusema wale walikuwa wanapigania ile haki, afadhali tungewaacha akaweza kupigania.
Leo munatuambia eti mutaeka maisha ya Mkenya yawe chini, na wakati mnaongeza asilimia 16 ya mafuta. Munajua everything is about fuel, kila kitu ni mafuta. It is about production, it is about transportation. Munaongeza hata wale ambao wanamiliki magari ya private, ile tunaita private commercial vehicle, zinaambiwa zilipe ushuru. Unga, chakula cha kimaskini ambacho kila Mkenya anakula chakula hicho, leo imefika 250, na iwapo hiyo act itafanya kazi, najua itakuwa 400. Alafu tunasikia mkubwa mmoja anasema ati judiciary ili rule against the interest of the Kenyans. I want to tell you, the interest of Kenya is about the cost of living.
To lower the cost of living. Hiyo ndio interest ya Mkenya. Interest ya Mkenya si kulipa 16%. Interest ya Mkenya si kulipa housing levy. Housing levy, Mkenya ambaye amebakisha miaka mitano sita anataka kustaafu, hiyo pesa yake anatoa, atalipa mpaka lini? The Constitution has given us hiyo sheria ya kwamba we can picket, we can demonstrate, we can protest.
Our people united shall never be defeated.
It is in the constitution. Mashirika waliomba ruhusa, wakaandika barua kwa wakati unaotakikana. Sasa tulikuwa tufanyeje? Kama mnataka bring referendum. If you want to violate that law, to remove that law, bring referendum. Tuone kama fundamental rights of Kenyans munaweza kuziviolate nyinyi kama serikali ya Kenya Kwanza. We are tired. Excuse me, enough is enough.